Haya, kwenye kalo maji hamna. Kachote maji. Na ile kazi ya juu kama umemaliza, chukua jembe shambani. Umenielewa? Umenielewa? Potea hapa. Ala! Baba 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 baba. Mnanichanganya hapa. Ah. Baba baba kufanyeje?
Mzee Mponda, Mzee Mponda, nini kinakusumbua mzee Mponda?
Maumivu makali, sitambui wala sijielewi, naona tu mwili umepoa.
Sasa kama hautambui nini kinakusumbua, mimi nakushauri ungeenda hospitali kupata vipimo ili utibiwe, utapona mzee Mponda.
Sawa, nashukuru ushauri wako, lakini tu
Lakini nini?
sifahamu mke wangu, sifahamu mke wangu kwa niliyoyasikia, sidhani mke wangu, mke wangu.
Mzee Mponda, mimi nipo hapo toka mwanzo wa tukio mpaka hii sasa hivi, hakuna nilichokisikia kibaya chochote kilichozungumzwa na mkeo au na mwanao. Kwa hiyo mi bado naendelea kukushauri, nenda hospitali ukapimwe na utibiwe.
Ndio. Nashukuru ushauri wako mwenyekiti. Taungana na ndugu zangu familia ili niende nikapate huduma.
Sawa, mimi nashukuru kwa hicho kitu ambacho umekiamua sasa hivi. Sasa mzee Mponda, mimi ngoja nikuache nikaendelee na majukumu mengine ya kiserikali, nitakuwa nakuja kukucheki.
Ndio. Naam. Asante, nashukuru mwenyekiti kwa msaada wako.
Shidodo.
Naam mwenyekiti.
Bwana, mimi ngoja nikuache, ila nakuomba kuwa muangalie sana mzee Mponda na uendelee kumshauri kuhusu kwenda kutibiwa hospitali. Wewe ni mtu mkubwa, ndio majukumu yanakuhusu hivyo.
Sawa mwenyekiti, mimi nitamwangalia.
Ngoja nikuache, mimi naondoka. Asante.
Basi sawa.
Haya, asante.
Shidodo.
Naam.
Mwanangu, sijui shida hii kama tutapona.
Utapona mzee wangu, utapona.
Mke wangu, Mama Shani. Mama Shani yupo?
Mimi sielewi kuhusu yeye. Ila naamini atakuja.
Chonde Mama Shani. Na kufa mimi jamani, hofu yangu.
Au sema hivyo mzee Mponda, utapona. Shemeji, shemeji. Samahani. Nimeangalia mazingira ya kule si mazuri, kuna mimavi ya kuku, hakujafagiliwa. Sasa inakuwaje mzee si hata angefikia huku?
Hayo ni maamuzi yangu. Kama alivyoamua yeye, alivyoamua kuoa, alivyoamua kutaifisha vitu vyangu, hajanishirikisha. Kwa hiyo mwache alale kule kule. Hakuna tatizo.
Mdogo wangu vipi? Mbona upo upo tu? Hali ya mzee unaiona, lakini sikuni unamsaidia chochote kile. Mbona unakuwa unalegealegea, unajiziuka mdogo wangu? Mzee wako nitakao muangalie.
Sasa unajua mama. Naam.
Wewe mwanamke wewe. Huyu bwana umemficha wapi?
Anakuhusu?
Eh? Mume wangu wa halali namuuliza, unaniuliza inakuhusu. Eh, una maana gani?
Sikiliza nikwambie, kama umetoka huko kuja hapa kuja kufuata wewe mume wako, hapa mume wako utamuona. Umenielewa?
Yaani wewe mwanamke, hivyo kweli una akili sawa sawa wewe? Eh? Wewe una akili sawa sawa wewe? Mimi nimetoka huko nilikotoka, matokeo yake nakuja hapa unaniambia mume wako humuoni. Eh?
Wewe nimekwambia hivi, yani hapa umuoni. Mlango ule ulioingilia toka.
Wewe nadhani mimi haunijui. Nakwenda kumuona mume wangu. Wewe kama nani?
Nimekwambia umuoni.
Naenda kumuona.
Haumuoni.
Naenda kumuona.
Kama nyumba hii nimejenga mimi, wewe kumuona.
Huyu yuko wapi mzee anataka maji?
Hayupo.
Mzee anataka maji huko.
Sasa mimi mbona uingie?
Nimekwambia ndani uingie.
Mama,